Pale tunaangalia maendeleo ya uwanja wa ndege wa Moshi na tumeona pale ujenzi unaenda vizuri, lakini kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya watu wamevamia uwanja wa ndege. Kuna nyumba tatu zilizo mbele yangu pale, zile nyumba hazina hati na wamevamia. Uwanja wa ndege huu ulijengwa mwaka 1954. Maeneo haya hasa upande ule kule ni eneo la uwanja wa ndege na palikuwa hapana nyumba, na nasikia kwamba aliyojenga pale ni mtumishi wa serikali. Mwambieni lazima abomoe mwenyewe. Sisi ikifika wakati tunampa notice, kama hatobomoa sisi tutabomoa, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwabembeleza watu wanaovamia viwanja vya ndege. Vinginevyo nchi hatutofanya maendeleo. Uwanja wa ndege huu kwa ndege kubwa, kwa mfano Bombardier, inatakiwa ichukue mpaka kule. Sasa tukimwacha yule, tutakuwa hatuwatendee haki wananchi wa mkoa huu, sababu wananchi wanahitaji uwanja wa ndege huu. Leo tumefika pale kilomita 1.12 haitoshi. Kwa vile namwambia au nampa maelekezo huyo mtu manager, mwambie abomoe mwenyewe, vinginevyo sisi tutakwenda kubomoa. Kama anaona hatumtendee haki, atakwenda kunakohusika kwenye vyombo vya sheria, lakini lazima abomoe. Hawa hapa tukitaka kufanya extension, hawa lazima tuwalipe, kwa sababu ilikuwa sio eneo letu, lakini lile lilikuwa la eneo la uwanja wa ndege, lazima abomoe. Umenielewa? Narejea tena, abomoe mwenyewe. Kesho mpelekee notice kwa mujibu wa sheria. Lakini hatuwezi kwenda hivi kama kila mtu unamwachia unamwachia, alafu tunawaogopa. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Nchi lazima tusimamie sheria, vinginevyo kesho kutwa mtu atajenga gorofa hapa. Haina maana kupoteza bilioni hapa kujenga viwanja vya ndege, lakini watu wanafanya wanavyotaka, sio sahihi hata kidogo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, meneja kesho atampa notice huyo bwana, kopi atakuletea wewe na hatua nyingine zinafuata. Namwambieni mpeni hiyo salamu.
Runway mbili, ambao runway ya kwanza ambayo ni main runway ina urefu wa kilomita 1 na mita 240 na ina upana wa mita 30. Na pili, barabara nyingine ambayo ni secondary runway ina urefu wa kilomita 1.41 na upana wa mita 30. Lakini pia tunazo njia ya kutua na kuruka ndege asilimia 40 kwenye hii primary runway. Lakini ujenzi wa eneo la usalama upande wa njia ya pili ambayo ni secondary runway tayari nayo tumekwisha kufanya kwa asilimia 80. Kama alivyoelezea engineer, upande huu tumekutana kwenye hizi strips, tumekutana na changamoto ya mawe ambayo imebidi tuwasiliane na TANROADS makao makuu ili waweze kuwasiliana na TAA kuhusu issue hiyo, waweze kuja na tuone tunaweza tukalisolve vipi tatizo hili. Ujenzi wa maegesho ya ndege kwa maana ya apron tayari tumeondoa tabaka la lami lililokuwepo, tumeondoa lote, tumeondoa udongo na kuandaa msingi kwa asilimia 100. Kuweka tabaka la msingi wa mawe ambayo ndio kazi inaendelea sasa hivi, tumefika asilimia 80, lami nzito bado hatujafanya. Kiwanja hiki na changamoto kubwa ya maji kujaa kwenye runway zetu, kwa hiyo tunafanya kazi pia ya kujenga maculvert na mifereji ili kuweza kuyatoa maji kwenye eneo la runway, kwenye eneo la kiwanja. Ambao ujenzi wa maculvert nao umefika asilimia 85.
La utalii, na kama ulivyoona hata helikopta iliyoko pale ni kwa ajili ya uokozi wa dharura kwa watu waliopanda mlima Kilimanjaro na wakapata changamoto ya kiafya. Kwa hiyo ni uwanja muhimu sana. Maombi ambayo kwa kweli Mheshimiwa Waziri tungeomba utusaidie kuyasukuma ni ili kuweza kulipa wale watu kule ili hii runway iweze kuwa na ule urefu unaotakiwa, angalau tupate ndege ambazo zitakuwa kubwa zaidi ili kuweza kubusti biashara lakini na uchumi wa Moshi. Na ninajua hilo linawezekana kwa kipindi hiki ambako mradi unaendelea. Timu ya watu watakaofanya valuation wakiweza kufanya kwa haraka, ni rahisi sisi kushirikiana na wewe kuomba fedha tukawasogeza wale watu, na hichi kiwanja kikawa kina tija ya miaka mingine zaidi ya 50 kama ilivyokuwa huko nyuma.
Kwa kiwanja cha ndege cha Moshi ambacho ni miongoni mwa viwanja 59 ambavyo vinasimamiwa, kuendelezwa na kuboreshwa na kuendeshwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, yani TAA. Mheshimiwa Waziri, kiwanja hiki kilijengwa mwaka 54, mwaka 54, 1954 na serikali ya Malkia Elizabeth wa Uingereza kikiwa kinaitwa Moshi Aerodrome and King George wa Sita Playing Field. Kati ya mwaka 61 na 99 kiliendeshwa chini ya idara ya serikali katika Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano kwa vipindi tofauti.
Kuanzia mwishoni mwa mwaka 99 kiwanja hiki kinaendeshwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, yani TAA. Mheshimiwa Waziri, kiwanja cha ndege cha Moshi kina historia ya kutumiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere miaka ya 50 wakati wa harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Kipindi hichi viwanja vya ndege vya Kia na Arusha vilikuwa havijaanzishwa. Kiwanja hiki kina ukubwa wa eneo lipatalo ekari 296 na kimeshapata hati miliki namba 21554 toka mwaka 2006. Baada ya kuanzishwa kwa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege mwaka 99, kiwanja cha ndege cha Moshi kimekuwepo chini ya usimamizi wa mamlaka hiyo toka kipindi hicho. Kutokana na miongozo ya Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga, yani ICAO, International Civil Aviation Organization, kiwanja kipo kwenye daraja la 3C, Aviation Category 3C, na daraja la kwanza la zimamoto na uokoaji, Fire Category 1. Kiwanja cha ndege cha Moshi kina barabara mbili za kuruka na kutua ndege, runway 0826 ikiwa ya kiwango cha lami yenye urefu wa mita 1240 na upana wa mita 30, na nyingine ni runway 1836 ya kiwango cha changarawe yenye urefu wa mita 1410 na upana wa mita 30. Kiwanja hiki kina viungio viwili, taxiways na maegesho ya ndege apron, yenye uwezo wa kukaa ndege aina ya Caravan 6208 ndege 6 au ATR 42 ndege 2 kwa upande mmoja. Mheshimiwa Waziri, kuanzia mwaka 2018 mpaka 2022 kiwanja kimeweza kuhudumia ndege na abiria kama ifuatavyo. Kama jedwali linavyoonyesha hapa, Mheshimiwa Waziri, mwaka 2018 tulikuwa na idadi ya abiria 372 na miruko ya ndege 1100. Mwaka 2019 tulikuwa na idadi ya abiria 517 na miruko 1172. Mwaka 2020 tulikuwa na idadi ya abiria 162 na miruko 342. Mwaka 2021 tulikuwa na idadi ya abiria 140 na miruko 192. Mwaka 2022 tulikuwa na idadi ya abiria 213 na miruko 224 kwa ajili ya utekelezaji. Baadhi changamoto nyingine, Mheshimiwa Waziri, ni baadhi ya wananchi kuingilia mipaka ya kiwanja cha ndege cha Moshi na kuathiri utekelezaji wa mradi na uwekaji hasa uwekaji uzio wa usalama wa kiwanja. Juhudi mbalimbali zimefanyika kwa kushirikisha uongozi wa mkoa, wilaya na manispaa ya Moshi katika